Atakusaidia, atakutoa kwenye taabu ulionayo, hata kama ni mazingira gani ambayo yapo, Bwana atakusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Biblia inasema Mungu si mwanadamu, asema uongo, wala ajute. Akisema jambo lazima litimize. Lakini pia ujue ya kwamba Mungu ni Mungu wa agano. Sema wa agano. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Uliokoka makofi na vigelegele kwa Yesu. Nampenda Yesu, sema amen. Mtu mmoja aseme fire. Mtu mmoja aseme fire. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usione tunapokuwa tunahubiri hapa, wote tulikuwa tunafanya tumekulia kwenye nini? Hapana. Wengine tulikuwepo, tulikuwa tumeshindikana. Unajua kushindikana? Unajua kushindikana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumeshindikana kuliko wale unaowafahamu wameshindikana. Wengine unakuta mpaka washindikane, akanywe vipombe vya wapi? Vya kwenye kopo.
Vya kwenye lita kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapiga zile pombe na shangaa anakuja, nimeshindikana. Haujashindikana. Walikuwepo walioshindikana zaidi yako, lakini leo wanamhubiri Yesu. Kwa hata wewe ukibadilika bado hutachekwa. Hauko, yani kuna watu walioshindikana walikuwa wanadanga kuliko na wewe, lakini leo wanamhubiri Yesu. Nataka wewe ni nani? Mwingine anakataa kuokoka, unashangaa hata dhambi zenyewe hana. Hebu shangaa wengine hata upagani umewakataa. Upagani wenyewe umefanyaje? Umefanyaje? Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema umewakataa? Pombe hanywi,
Kuzini.
hata mume wa mtu hana.
Amen.
Mazingira mengine unakuta hata eja kutukana watu hatukani, lakini hata akikuokoka. Upagani wenyewe umefanyaje?
Umemkataa.
Umemkataa. Lakini Biblia inasema utakapomkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, tayari umefanyaje? Na baada ya hapo umtake Mungu pamoja na nguvu zake, atakusaidia. Asilimia yetu yote, hakuna mtu ambaye hapitii matatizo, na hakuna mtu ambaye hajatoka kwenye madhabahu ya familia, hayupo. Kama Ibrahimu mwenyewe alipitia huko, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba ya Ibrahimu, baba wa imani, naye alikuwa amekamatwa na mazingira ya madhabahu ya kifamilia. Sasa wewe mla nini? Samaki wa pale mtoni Songwe. Sasa wewe uwe ndo nani usipitie hivyo? Kuna jambo moja tu la kutambua ukweli, kumkubali Yesu awe Bwana na maisha wa maisha yako. Ukiwa mwana, wewe utakuwa ni mrithi wa nguvu zake. Na Biblia inasema, ukisoma katika Yohana 14, 13 na 14, Biblia inasema ombeni neno lolote, mkiomba neno lolote kwa jina langu nami nitafanya. Na sehemu nyingine inasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, mkikaa ndani yenu yangu, ombeni lolote nami nitalifanya. Yaani anaagiza, anasema yeye atalifanya. Mganga ulienda kwako uliliwa, yuko Yesu ambaye anaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisemi kwamba hakuna uchawi, uchawi upo. Sisemi kwamba waganga hawapo, wapo, lakini wapo na matapeli pia. Ukienda kwa mganga mfano anasema akwambii kwamba mtoe mama yako, huyo sio mganga. Akikwambia mtoe mama yako, mtoe mtoto wako, jua kwamba huyu mtafanikiwa. Sema amen. Haleluya. Lakini Yesu hataki utoe hivyo, anautaka moyo wako ndio uwe sadaka kwake. Kumkubali tu kwamba utaenda kufanya ya kwake, ndio moyo anautaka. Hiyo ndio sadaka yako ya kwanza, ili yeye kukubali na atende sawa Nasema amen. Haleluya. Haleluya. Mwingine anasema nitaokoka nifikishe miaka 70. Nani amekwambia unafikisha miaka 70? Nani amekwambia unafikisha miaka 70? Hello.